Huu huwa ni uchawi. Hii ndo inaitwa hirizi. This is hirizi. Hirizi ndo huwa linakaa hivi. Tukiwa tumetoka Voi, I mean, tukiwa tumetoka hapa madhabahuni tukaenda Voi, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanangu wa kiroho, shirika wetu ambaye nilimwacha hapa ayatunze madhabahu. Alikuwa anashinda hapa from 6 am to 6 pm, na bila shaka hata yule aliyehusika na hii hakuja wakati yeye alikuwa. Hili ni jambo la jana usiku, jana usiku, jana usiku. So mimi sasa ninafungua fundo hili, alafu nitaweka mafuta ya Mungu wangu, nitaweka pia na uchawi wa Mungu wangu wa mbinguni, nitalichoma mimi, na kile alichotaka aone kikifanyika hapa kinamfanyikia kule kwake, na atakuja mpaka hapa ashuhudie mwenyewe, akiri mwenyewe, atubu mwenyewe katika jina la Yesu. Yaani mapigo yanaanza kuanzia dakika hii nikiwa nafungua. Bwana Yesu apewe sifa. Jina langu ni Prophet Jeremiah Mwaisaka. Mimi nashukuru Mungu ametuwezesha, ametuamsha vyema, ametuamsha salama kwa utukufu wa jina lake. Actually, hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwa madhabahu na kuhani wa hayo madhabahu akose kufunuliwa. Point number one. Mimi nimeamka nikawa nafanya monitoring, nikiwa naangalia madhabahu vile yalivyo, vile kulivyo, na niangalie ni nini tunafaa tufanye kwenye madhabahu. Nilipofika hapa nikawa ninaona hii nyasi inafaa ishughulikiwe, hii nyasi inafaa ishughulikiwe. So nikafika hapa nikapatana na hili fundo ambalo limefungwa, na mimi najua vizuri huu huwa ni uchawi. Hii ndo inaitwa hirizi. This is hirizi. Hirizi ndo huwa linakaa hivi. Tukiwa tumetoka Voi, I mean, tukiwa tumetoka hapa madhabahuni tukaenda Voi, kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanangu wa kiroho, shirika wetu ambaye nilimwacha hapa ayatunze madhabahu. Alikuwa anashinda hapa from 6 am to 6 pm. Alikuwa anashinda hapa akiwa anafunga, alikuwa anasafisha everywhere. Bila shaka hata yule aliyehusika na hii hakuja wakati yeye alikuwa. Hili ni jambo la jana usiku, jana usiku, jana usiku. So reason number one, inaweza ikawa walikuwa wanapita kwenye hii anga wakakuta ni moto, wakaangusha vitu vyao, unanielewa? Point number two, inaweza ikawa wamekuja sasa usiku wa jana kujaribu madhabahu haya, na mimi sasa ninafungua fundo hili, alafu nitaweka mafuta ya Mungu wangu, nitaweka pia na uchawi wa Mungu wangu wa mbinguni, nitalichoma mimi, na kile alichotaka aone kikifanyika hapa kinamfanyikia kule kwake, na atakuja mpaka hapa ashuhudie mwenyewe, akiri mwenyewe, atubu mwenyewe katika jina la Yesu. Yaani mapigo yanaanza kuanzia dakika hii nikiwa nafungua. Baba, ninafungua uchawi huu. Ulisema hakuna uchawi wala uganga kwa nyumba ya Yakobo. Ninafungua Bwana mafundo haya kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile kilichonenwa, chochote kile kilichopangwa, chochote kile kilichotamkwa, ninakifungua katika jina la Yesu, ninakiteketeza katika jina la Yesu Kristo, ninakivuruga na kukiharibu in the name of Jesus. Nanyunyuzia uchawi huu damu ya Yesu Kristo, na unyunyuzia damu takatifu ya Yesu Kristo in the mighty name of Jesus Christ. Chochote kile kilichopangwa, nia yoyote, nia yoyote, nasema nia yoyote, nia yoyote, nira yoyote, Baba, ninakamata uchawi huu, ninakamata na uganga huu, ninauvuruga, ninauteketeza. Hili roho la nyoka naliangamiza, nalikatakata, na vuruga na haribu in the name of Jesus Christ. Nimeharibu uchawi huu jinsi ninavyokatakata namna hii, ninakatakata hiyo mipango, ninakatakata hayo mafundo, ninakatakata hizo njama in the name of Jesus the Christ. Uchawi wenu nimeudharau katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Wewe unakuja kuniroga wewe, wewe unanijua wewe, si ndio unaitwa uchawi wa mafundo? Mimi nakupiga nikumalize na kuua.
Baba, wewe ni moto ulao. Nimechoma irizi hii, nimechoma na uganga huu, nimechoma na uchawi huu katika jina la Yesu. Yoyote anayeniwinda, anayenichimbia shimo namtumbukiza yeye kwa shimo lake. Anayewinda madhabahu haya anapambana na wewe Yesu. Mungu, tetea kanisa lako jinsi ulivyolitetea wakati wa Paulo, jinsi ulivyolitetea wakati wa mitume na manabii. Mfalme, litetee kanisa lako in the name of Jesus Christ. Kwa uwezo na karama na mamlaka ulioniwekea Mungu, ninaharibu uchawi huu, ninaharibu na uganga huu katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo. Huyu mchawi jua lisitue, nimjue katika jina la Yesu, nimjue kwa mapigo ya waziwazi. Natuma moto na radi in the mighty name of Jesus. Malaika wa Mungu akanase, malaika wa Mungu akakamate, malaika wa Mungu akapige katika jina la Yesu. Anga hii ya Mombasa naiweka chini ya miguu yangu in the name of Jesus Christ. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, naomba na kuamini.